اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, ama liyaumu, ama siku ya leo, kwa kweli tumshukuru tena Mwenyezi Mungu tena na tena kutukutanisha katika vikao vyetu adhimu hivi. Huruma tuna taufiki ya Allah, wallahi si ujanja wetu wala si akili zetu wala si plani zetu wala si mipango yetu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wanasema afanikiwi mtu kwa akili zake wala hakosi mtu kwa ujinga wake. Yote ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na hilo sisi tunasema kwa ujumla wetu sote hii ni taufiki ya Allah katurudisha tena tukawa tupo tena katika vikao vyetu hivi tuwasikilizana. Ala kuli hali, hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, ama liyaumu, ama siku ya leo hatuna mazungumzo yoyote zaidi ya vile vitabu, raghaba yenu, shauku yenu, hamu yenu. Sema mwalimu anavigusia tu vitabu watuambii. Kuna watu wanatumia comment message nyingi sana kwenye WhatsApp, mwalimu hicho kitabu. Kuna siku niliwaambia hii Yasin al-Bahar tulisoma kuna siku fulani nilisoma katika muda mrefu sana katika vipindi vilivyopita, nikakwambia hii ukiisoma basi mchawi anakuwa hakuoni. Ukisoma hii mchawi hakuoni. Ukisoma hii vizuri basi balaa linaondoka. Ukisoma vizuri, mkasema basi maalimu tufanyie mpango wa kitabu. Muda mwingi sana sema tunakuwa busy na pilika na nini, nikamwambia hichi kitabu kipo. Na mie pia usomaji wangu sijawahi kukimaliza. Sijawahi, kwa sababu hichi kinachukua kusoma peke yake kinachukua mpaka dakika 25 nafikiri, kitu kama hicho kinaenda. Kwa mtu ambaye yuko spidi sana, kwa mtu wa kawaida anakwenda mpaka dakika 30 na zaidi. Sasa ni kitabu ambacho adhimu sana, kama tulivyokwisha kuelekezana watukufu wa Islam, ni kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kusaidiana. Hatukuja hapa kwa ajili ya kukomeshana. Ushanifahamu? Kama kukomesha tutawakomesha wanga na masahir na wachawi, na wala wewe usimnuilize mtu. Wewe soma, mtegemezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kitabu kwa kweli, Allahu Akbar, mambo yake mazito. Hichi kitabu mambo yake mazito. Nilikwambieni mambo yake ni mazito, mazito kweli kweli, sio utani. Kitabu hichi kina mambo mazito sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia taufiki yake mwenye kusoma kwa utaratibu ambao uliowekwa humu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi kinaitwa unaona kama hivi kilivyo, Yasin al-Bahr al-Munjiyatu. Hii ni Yasin al-Bahr yenye kumuokoa mtu kama hapa kilivyo imeandikwa Yasin al-Bahr al-Munjiyatu. Na mwingine anaweza kupata kwa ganda la blue la nini, rangi yenye nyekundu, mwingine anaweza kupata kwa rangi hii ya mgomba. Yote ni sawa, hili ni ganda tu la nje. Unapoenda kuprinti na kuzitengeneza hizi, unaweka tu cover yoyote, wala haina neno. Watukufu wa Islam, hichi kitabu Allahu Akbar, kitabu hichi kina mambo mazito sana. Kuna siku nilishai kutaka kughairi nisiwape hivi vitabu, sababu kuna watu wengine ukishawapa baada ya kutumia kwenye kheri anatumia kwenye mambo tena mengine ya ajabu ajabu. Sasa kwa ajili hiyo tunaelekezana, tumieni kwenye mambo ya kheri. Allahu Akbar, la haula wala quwwata illa billah. Nilitoa dondoo misingi, yani malengo ya kitabu hiki. Kwanza, mtu atatia udhu wake vizuri. Utatia udhu wako vizuri. Ukishatia udhu vizuri, Utaswali rakaa mbili, ukamilike uzu wako, utaswali rakaa mbili za haja kumuomba Mwenyezi Mungu shida zako, yale matatizo yanayokusibu. Ukishamaliza utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 119. Utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 119. Ukishamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utasoma ya Allahu ya Allahu mara 119. Alafu utasoma ya Latifu ya Latifu mara 119. Alafu utasoma Alam Nashraha 19, Qul huwallahu 19, Alhamdulillahi Rabbil Alamin utaisoma mara 19. Alafu sasa makusudio, ukishasoma kama hivyo, inakuja sasa lengo lako ni nini? Kuondosha dhiki ya nafsi. Mfano katika mambo yake hichi kitabu kinachofanya kuondosha dhiki ya nafsi, ikiwa ni maradhi, ikiwa kuumwa, ikiwa ni hasadi, ikiwa mtu anakuchawia, ikiwa kadha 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 kadha. Naam, kujikinga na husuda pia utasoma kitabu, utasoma kujikinga na husuda, mabalaa. Baada ya kwa mtu mwenye kujikinga na husuda, kujikinga na dhiki ya nafsi, basi atasoma ina maana dhiki ya nafsi ni maradhi na vinginevyo. Utasoma kila baada ya swala alfajir na utasoma baada ya swala ya isha. Kama umesibiwa na mashaka mbalimbali tofauti na hayo mengine, pia utasoma kwa utaratibu huo, sabahan wa masaan, asubuhi utasoma asubuhi na jioni. Aliyepatwa na sihiri, hii nilisema nipitia, lakini napitia tena kwa muktasari. Aliyepatwa na sihiri, basi mtu huyo atakachokifanya atachuma majani ya mkunazi 7, atayaponda kwa mawe. Atatafuta yale mawe ya design ya changarawe yale, atayaponda yale majani, atatia kwenye maji yaliyokuwa safi tahara, kisha naam. Kwa ajili hiyo atasomea yale maji, ataisomea kitabu mara hizo ambazo zilizoelezwa hapo, kisha atakuwa anakunywa na kuoga. Haya, kwa wewe mwenye kupotelewa kitu, hii nafikiri nishaipitia, akapoteza kitu, ataisoma hii mara moja, kisha atasoma wadhuha mara 19, kisha atasoma bismillahi tawakkaltu ala Allah, kisha ataendelea kukitafuta hicho kitu chake, Allah atamfanyia sahala. Sasa haya ni miongoni tu mwa maelezo machache, lakini Yasini al-Bahari yenyewe ndio kama hivi mnavyoiona. Watukufu wa Islamu, ilivyo katika usomaji wake utasoma hivyo, kishamaliza unaanza hapa kusoma bismillahir rahmanir rahim, Yasin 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 mara 7, kisha unasoma unaendelea wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya lil adqani fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashaynahum fahum la yubsirun. Hichi kipande hapa, hichi kipande utaparudia mara 70 hapa, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashaynahum fahum la yubsirun. Alafu utasoma Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min auni an-nadhirin wa qulubil hasidin wal baghina kama afaita ruha fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Kipande hicho utakirudia hapa, kimeandikwa type 3 lakini soma mara 7. Watukufu wa Islamu, ni ndefu sana kama mnavyoona, kurasa zake ni hizi. Sijakusudia mimi kuja kusoma hapa, nilikuwa nakusudia kukufahamisha ewe ndugu yangu katika imani. Hii ndio Yasini al-Bahari, ina wino wa mchele, wino ule wa kuchora. Ehe, ina kurasa, kitabu hichi kina kurasa alafu mwisho wa kitabu hichi kuna ile dua ya Wirdu Imamu Nawawi, wamemalizia mwisho kabisa, wamechukua baadhi ya maneno wameweka katika dua hii. Ina kurasa 37 ambazo hizo zote utazichukua kurasa hizo uzisome. Kurasa 37, la sio zote uzisome. Hapa inatoka kurasa ngapi? Kuanzia kurasa wa 4 mpaka kurasa wa 37 ndipo unapoanzia kusoma. Watukufu wa Islam, hii ni Yasini al-Bahar. Yasini al-Bahari al-Munjiyat, Yasini bahari yenye kumwokoa mtu na mabalaa mbalimbali. Mimi niko nakusudia leo kuja Kuwafahamisha hivi vitabu. Vitabu ni hivi, watukufu wa Islam. Kitabu hichi kimoja kinauzwa gharama ya shilingi 15,000. Yaani hii ni sadaka tu kwenu. Niko na uwezo nisimpe mtu yoyote, nikakaa nayo tu mwenyewe, lakini hii ni ilmu. 15,000 ukikichukua wewe utakwenda tu kukitumia, kishaandaliwa kwenye mazingira mazuri, kimewekwa kwenye utaratibu mzuri, basi utachukua hichi kitabu kwa gharama ya shilingi 15,000 ukikihitaji. Popote pale tunauza shilingi 15,000, na sikuuzie mtu zaidi ya hapo, zaidi ya 15,000. Mwanza kuvinunua hivi hata 10, 20, akaenda kuuza huko 20,000, 30, 40, kwa sababu watu walitaka muda mrefu sana hivi vitabu. Naam, gharama yake ni shilingi 15,000. Popote pale ulipo ukivihitaji, ila usafiri unakuwa ni juu yako, tutakuletea. Naam, utatuambia bana, huku gharama ya usafiri shilingi ngapi? Utatuambia, tutakusafirishia. Hata kama uko nje ya nchi, tunaenda kuuliza tu pale DHL, tutaambia bana, tuna kitabu hichi kinataka kwenda sehemu fulani, basi tutakisafirisha, tutakuletea. Watukufu wa Islam, tuchukue vitabu hivi tujisaidie sisi wenyewe kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaokoka na mashakili yetu. Tukufu wa Islamu, dawa yetu ya pumu kama kawaida tunayo, Ibtalu sihiri hapa ipo, mafuta Hizbul Bahari yapo yenye kuunguza kwa watu masahir, maushifa pia yapo kwa wale wenye kuyahitaji. Insha Allahu Taala mnaweza mkayapata, na vitabu vyetu ndio hivi, wale wenye kuvihitaji basi waje wavichukue, na wale ambao wako mbali, wengine wako mikoani, wengine wako sehemu kadha wa kadha, watukufu wa Islamu, mje mchukue vitabu hivi kwa gharama hiyo, na nimeidhihirisha hapa. Inawezekana mtu akakinunua hiki akaja kukuuzia 20,000, 30,000, 40,000. Ndio maana bei nimeisema kabisa ni kwa ajili tu ya kusaidiana. 15,000 si lolote, si chochote. 15,000 ukipewa leo, kesho hamna kitu. Kitabu hichi utakaa nacho maisha. Kitabu hichi utakaa nacho maisha mengi. Na wewe unaichukua uchukue dhima, usije ukamuuzia mtu. Ukitaka kuja kuuza, basi bora uchukue zile gharama zako ambazo umezinini. Usifanye biashara. Mimi sikusudii kwa lengo la kufanya biashara hivi vitabu, sina hata mpango huo, ila nimefanya kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awasimamie insha Allah wa Ta'ala, awajalie kila la kheri. Niwatakie utazamaji mwema, niwatakie vipindi vyenye ubora zaidi. Nyuma kamera akisimama vema Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.